Uhae, uha, omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, Mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Yes. E bwana, hali gani mdau wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko good kabisa. Sisi kama PTV Tanzania tunasema e bwana, heri ya Jumapili bwana, Mungu akubariki sana. Lakini bwana, leo tumeamua kuzungumzia issue ya mwanadada Zari the Boss Lady ambaye leo ameamua kufunguka bwana yake ya moyoni. Anakuambia bwana mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz kama ukaribu umezidi sana, na hii imepelekea kwamba mpaka Diamond Platnumz anakuwa na wasusa muda mwingi sana, hata wale watoto wakina Tiffah na Nillan.
Hapo awali kulikuwa kuna kaugomvi kavuta ni kuvute baina ya Diamond Platnumz na mzazi mwenzake, nikimaanisha mwanamama Zari the Boss Lady. Na kesi ya vuta ni kuvute ilikuwa ni baina ya watoto, kwa sababu Diamond Platnumz alionekana anapata tabu sana na shida sana kuwaona watoto, lakini Zari alikuwa hataki watoto waishi Tanzania. Diamond Platnumz alipendekeza watoto wake wote wasomee Tanzania, waishi na bibi Madale kule. Lakini sasa mwanamama yule wa Kiganda Zari the Boss Lady alionekana kuweka ngumu na kuvuta handbrake kwamba watoto wataishi South Africa ninapoishi mimi kwa ajili ya kikazi, hawataishi sehemu yoyote. Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz akaonekana hapa katikati kama kususa watoto, lakini baadaye meneja wake ambaye ni mtu mzima Babu Tale akakaa kati na kuweka mambo sawa, na hatimaye tukaona mwanamama Zari the Boss Lady akarudi nchini Tanzania akiwa amekuja na watoto wake wote Diamond Platnumz, na akawafikisha kwa Diamond Platnumz. Diamond akapata hata wiki moja kukaa na watoto wake. Lakini sasa hii vuta ni kuvute imeanza tena upya kwa hili sakata ambalo linaonekana kuna penzi baina ya mwanadada Zuchu mtoto wa Bi Khadija Kopa. Imeonekana kuna vuta ni kuvute baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na hili linatuonyesha wazi kabisa bayana kwamba mwanamama bado anamkubali, anampenda kijana wa Tandale, mtoto wa Kigoma, mtoto wa Bisandra, mtoto wa Nyange kule Morogoro, bado anakubalika katika jimbo la mwanamama Zari the Boss Lady. Ndugu yangu, wewe unapigiliaje msumari hapo?
E bwana, bila shaka hata watazamaji wanafahamu, watazamaji wanaona Diamond kawekeza penzi lote kwa Zuchu, na inavyoonekana kabisa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anaendeshwa, yani hana kauli kwa Zari, kwa sababu Diamond Platnumz angekuwa na kauli hata wale watoto wake wale Tiffah na Nillan angekuwa anaishi nao, lakini Diamond Platnumz anaonekana hana kauli kabisa kwa Zari, kwa sababu Zari ameshikilia watoto wote wawili. Sasa hapa mi naona kama wanakomesheana hivi. Sasa Diamond amewekeza kwa Zuchu, Zari ameshikilia watoto. Sasa hapo ndo patamu sasa.
Hapo mimi nikichunguza nadhani Diamond Platnumz sio kwamba hana kauli. Nafikiri nina mawazo yangu mimi kwamba kwanza sheria ya serikali ya Tanzania hairuhusu kukaa na mtoto kama hana miaka, kama yuko chini ya umri wa miaka 7. Na sasa hivi wameiupdate ile sheria, mtoto anatakiwa awe na miaka 14 ili wewe baba uweze Kuishi na watoto.
kuishi na watoto.
Kwa hiyo nadhani sheria bado inamlinda Zari the Boss Lady kuishi na wale watoto, na Diamond Platnumz inaonekana ana mahaba mazito na wale watoto wake. Hataki kuleta tafrani wala vurugu, kwa sababu vurugu yoyote atakayoileta itapelekea wale watoto kutokuwa na mapenzi na Diamond mwenyewe, lakini itapelekea yeye kuwapoteza wale watoto na moja kwa moja kupelekea kukosa haki kwa wale watoto, na baadaye wale watoto wakikua watakuja kumlaumu baba yao wakiona kwamba baba yao kwamba ana matatizo. Lakini tukumbuke wanamama hawa huwa wana tabia ya kumezesha sumu watoto kwamba baba yako alikuwa mbaya, alikuwa ni superstar, alinizalisha akanitelekeza, kama sio mimi mama yenu kuhangaika kwenda South Africa kufungua biashara kibao, basi mngeishi maisha mabaya. Kwa hiyo inawezekana wanaogopa ile Diamond Platnumz anaogopa ule msongamano ama anaogopa ile fitna ya kina mama ya kuambiwa kwamba watoto wake wanaweza baadaye wakamsusa baba.
Lakini bwana mwanangu, unajua bwana, kuna comment moja ambayo mwanadada anaitwa Aisha ameamua kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zari. Amesema kwamba mimi sijawahi kuona Zari the Boss Lady na mwanadada Zuchu kupiga hata picha ya pamoja. Bwana hivi ulishawahi kuona Zuchu na Zari wamepiga picha hata ya pamoja na kuandika ujumbe wenye maneno mazuri kidogo?
Hapo ndugu yangu, hapo kuna walakini kwa kweli. Mimi sijawahi kuona picha, na mtu mwingine anaweza akasema kwamba bana Zuchu kaibuka juzi juzi, lakini Zuchu yuko muda mrefu pale Wasafi. Alikuwa anaenda ofisini anaandika ngoma anampelekea Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine tungeona basi kapicha picha. Hapa ndo inaanza kunipa mashaka kwamba huenda Zari alianza kushtukia mapema kwamba haka kabinti bado kadogodogo kabichi kabichi kanaweza kakampokonya tonge mdomoni. Na hatimaye kama tunavyoona katoto ka mama Khadija Kopa malkia wa taarabu kamemkamatia Simba. Yani Simba hafurukuti, kameshika sharubu zake. Sasa inawezekana unachokisema mbea mwenzangu, inawezekana kikani cha kweli. Ama kama kuna shabiki wetu wa PTV anafuatilia exclusive ama majadiliano haya, tunataka kumhabarisha tu kitu kimoja. Zuchu na Zari the Boss Lady wote ni wake wenza. Nakupa sasa ichukua Ya ndani ndani, wote ni wake wenza, na tabia mojawapo ya wake wenza huwa hawapendani kwa sababu ya kale kawivu kalioko ndani.
Ya ndani ndani.
Yaani ni sawasawa na wewe ukiwa na kademu mtaani, alafu kuna mshikaji mwingine naye anafukuzia hapo hapo kwako kademu, ama anachukua demu wako, hamwezi kuwa marafiki, mtakuwa maadui wa kufa.
Bwana we.
Mtakuwa maadui wa kufa mpaka mnaingia kaburini. Kwa hiyo wake wenza hawawezi kupendana.
Bwana.
Hawawezi kupendana, watachukiana mpaka kufa.
Wake wenza.
Yaani watachukiana pale, watawekeana ngumu. Lakini haka Kazuchu kameonekana kuwa na nguvu.
Zuchu ana nguvu kubwa sana.
Kwa sababu tangu Zuchu amekuwa na Diamond Platnumz, Diamond tumemzoea ni mzee wa vurugu kwa wanawake, mzee wa fujo, hashikiki.
Simba.
Hawezi kuwa na kademu kamoja ndani ya miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita.
Simba.
Lakini ka binti Zuhura haka, ka Zuhura haka, katoto ka mama Khadija Kopa kamemshikilia Simba takriban miaka miwili. Hafurukuti, hatusikii Simba akifurukuta kwenye stori za kutoka na mastaa na warembo kibao hapa Bongo. Hiyo imekuwa ni nadra. Hiyo ni wazi kabisa inatuonyesha kwamba haka katoto ka Kizanzibari kanampa mambo mazito, kanampa penzi la kimwambao Diamond Platnumz, maji ya karafuu, tangawizi na kila kitu, makachumbari, Chakula kinaungwa nazi.
makachumbari, humo humo. Diamond anapagawa.
Maharage yakipikwa yanakuwa mazito, yanakuwa nazi, ile mchuzi mzito. Lazima avurugwe mtoto. Mtoto wa Tandale anachanganyikiwa.
Unaambia kwamba mjini kumenoga. Yaani wake wenza wameamua kutibuana kwenye Instagram. Wake wenza siku zote hawapendani. Wake wenza wanakuaga na mikwaruzo sana kwenye ndoa zao. Sasa sijui tatizo inakuaga ni nini. Yaani kwamba unaweza ukashangaa labda Mondi ananogesha huku huku kubichi. Sasa hapo bwana ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Mwanadada Zari ameamua kulipua bomu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ametelekeza watoto. Mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa hivi kawekeza ubize wote kwa mwanadada Zuchu. Bwana, maoni yako hapo chini ni muhimu sana. Unazungumziaje kauli ya mwanadada Zari kusema kwamba Diamond Platnumz ukaribu huu kama umezidi sana na kupelekea Diamond kusahau watoto kule South Africa, kwamba sasa hivi wapo darasa la ngapi? Hapo sasa ndio patamu zaidi. Comment yako ni muhimu sana, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Uhae, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.